Ni kwamba mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Lissu leo hii tarehe 6 mwezi wa kwanza 2018 amesafirishwa kutoka hospitali ya Nairobi nchini Kenya alipokuwa akitibiwa kwa matibabu ya awali. Ikumbukwe matibabu ya Mheshimiwa Tundu Lissu yalikuwa yamegawanywa katika awamu tatu, ikiwa awamu ya kwanza ilikuwa ni first aid ambayo ilifanyika katika hospitali ya Dodoma. Awamu ya pili ya matibabu ilikuwa ni kustabilize mwili wake ambapo imefanyika katika hospitali ya Nairobi, na awamu ya tatu kwa ajili ya uponyaji zaidi ambapo itafanyika nchini Ubelgiji. Aidha, kwa kauli ya mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Freeman Mbowe, amewashukuru madaktari wote kuanzia Dodoma nchini Tanzania na Nairobi nchini Kenya, na anaamini kwamba katika matibabu yake nchini Ubelgiji yatafanywa kwa kiwango cha juu ili kusudi Mheshimiwa Tundu Lissu aweze kurudi katika majukumu yake ya kawaida kutumikia nchi na kutumikia chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo. Aidha, Tundu Lissu hapo jana alionekana akihojiwa na kuongea na wanahabari wa kimataifa akielezea mwendelezo wa afya yake, ikiwa ni pamoja na mazingira ambayo yalimpata katika shambulio kupigwa risasi nyumbani kwake Dodoma wakati akiwa kwenye gari, akiwa kwenye harakati za kushuka gari. Haya ndiyo tuliyokuandalia mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata BMTV Tanzania, kwa ajili ya kupata updates mbalimbali kila zinapojiri, uwe wa kwanza kuzipata. Pia usiache kutembelea mitandao yetu ya kijamii ambayo Facebook, Instagram na Twitter tunajulikana kama BMTV Tanzania. Kwa upande wa website, tuna website nzuri kabisa inayofanya vizuri kabisa inaitwa www.bmtvtanzania.com. Basi hayo ndiyo tuliokuandalia kwa wakati huu. Ciao.